Bwana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na brother hapa anaitwa kama anaenda kama Ibra Beats. Bwana, ukiwa mtumiaji mzuri wa TikTok huko mitandaoni utaweza kumuona vile ambavyo anawabamba sana wadada kutokana na kazi ambayo anaifanya. Nimepata shauku ya kutaka kumfahamu zaidi Ibra ni nani, ilikuwaje kuwaje akawa muuza shanga na changamoto zake na kila kitu kuhusiana na yeye. Bwana Ibra, mambo vipi?
Poa.
Kuna watu ambao wanakuona leo na kuna ambao wengi washawahi kukuonaona mitandaoni na nini na nini. Ibra ndio jina lako halisi?
Ya, jina langu halisi ni Ibra, kirefu chake Ibrahim.
Ibrahim.
Yes.
Okay. Ibrahim, kwanza kabisa ilikuwa kwa vipi mpaka ukawa unatengeneza shanga? Yaani wazo lilikujaje?
Wazo nakumbuka kuna mdada hivi alikuwaga ni ndugu yangu. Alivyoniona tu asema, mbona we kama mambo ya urembo ukiwa na nani, yani mambo ya urembo yanakufaa sana. Nikamwambia okay, hivi nafaa kufanya biashara ya urembo kweli? Akaniambia yes, kwa sababu yani unavyokuwa una chemistry sana na wanawake, yani unakuwa unaongea nao hivyo, yani wanakukubali. Nikamwambia okay. So nakumbuka siku ya kwanza akanipeleka Kariakoo, kwa sababu Kariakoo nilikuwa sipajui kabisa. Kwa nilivyoenda kule Kariakoo nikawa naona hizi shanga, nikawa nanunua zile za bukubuku, nachukua kule mzigo na kuja kuwauzia. Yani nilikuwa nafuata kule Kariakoo zimeshatengenezwa. Ehe, kwa hiyo nilikuwa nikifuata kule Kariakoo na kuja kuwauzia mtaani.
Yaani wewe ulikuwa bado sio fundi wa kutengeneza.
Yes, yani nilikuwa sijui kabisa hata kutengeneza. Nilikuwa nanunua zile za Kimasai, zile za kawaida zile, na kuja kuuza bukubuku, kwa sababu kule walikuwa wanauza kama 3500 zinakuwa 12. Yes, alafu mimi nakuja kuuza kwa bukubuku. Kwa hiyo nilikuwa napata faida kubwa. So baada ya hapo kuna Mwarabu mmoja hivi alinionaga, tulikutana wapi? Nakumbuka tulikutana Kigamboni. Yes, ilikuwa Kigamboni. Tulivyokutana akawa ameona naziuza zile kwanza. Akawa ameniita, unauzaje? Nikamwambia 1000. Sema, akaniuliza unauzaje? Nikamwambia 1000. Sema hivi hizi hapa tofauti na kuna hizi hapa nataka nikuonyeshe ambazo ndo alikuwa anamaanisha kama hizi hapa sasa. Yes. Hivi kama za hivi uuzaji? Nikasema no, nikamwambia siuzi. Nikamwambia siuzi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia yani sijui kuzitengeneza. Yes, kwa sababu nakutana kila mteja wa tofauti tofauti ananiuliza vipi hizi hapa, kwa sababu zina soko. Kwa hiyo unakuta mwingine ananiambia kwamba okay, nitengenezee hivi hivi hivi, so material nikawa sijui hata yanapatikana wapi pia, ikawa ni ngumu.
Sawa. Kwa hiyo ukawa ndio rasmi wewe ukaanza hiyo biashara, na umeniambia huyo ndugu yako ambaye alikupa huo mchongo alikuwa anakuambia una bondi sana na wanawake. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya kukuweka karibu na wanawake?
Nilikuwa nauzaga nani lotions, yani is Clinique, Beauty On, Coco Pulp, yani nilikuwa nawachanganyia, yani niseme kama mkorogo. Ehe, kwa hiyo nilikuwa nikienda Kariakoo maduka ya jumla yale, nanunua lotion afu nawachanganyia. Kwa hiyo na kila mdada nilikuwa nikimwangalia hivi namwambia tumia lotion hii hapa itakukaa vizuri, tumia na maji yake au nani yake ile. Ehe, hivyo. Kuna tube alafu kuna maji na lotion, kwa hiyo namshauri kuendana na ngozi yake. Kwa hiyo zilikuwa zinawakaa vizuri.
Ukaa hapo ndo ukajizolea kuwa na marafiki wengi.
Yes. So nakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado hata sijafungua masuala ya nani haya, nani mitandao TikTok wala Insta, nilikuwa sina.
Kwa rasmi ukaanza kuziuza shanga. Changamoto hasa ni zipi pale unaenda kumfesi mteja ama unafanya fanyaje au unampelekea kubana hii hapa inakufaa hivi na vipi?
Kwa sasa hivi au kwa kipindi kile?
Kipindi unaanza na hata sasa hivi.
Changamoto kwa zamani changamoto ndio ilikuwepo, ila kwa sasa hivi changamoto naweza kuliweka sawa. Sijui ni bezi upande wa zamani au sasa hivi. Popote. Kwa sasa hivi naweza kudhani kwamba mteja kama yupo mbali Kama mteja yupo mbali, labda kuhusiana na size. Yes, kuhusiana na size.
Kwa zamani.
Kwa zamani sasa silikuwa nawapelekea, nilikuwa kama na supply, yani napeleka mwenyewe.
Okay.
Yani nilikuwa nazungusha ni mtaani. Kwa hiyo nilikuwa nampelekea mteja alipo, namkuta alipo. Sasa unakuta wengine mfano yupo kwake, ananiambia njoo nipimishie. Sasa nakumbuka kuna huyo mdada naenda kumpimishia sebuleni, kumbe mume wake yupo chumbani. Ehe, sasa alivyotoka yule baba wake, yani yule mume wake alivyotoka chumbani akakuta nampimishia, ikawa shida.
Na ulikuwa unampimishia akiwa yuko mtupu ama yuko kwenye nguo?
Alikuwa amevaa kanga. Alikuwa amevaa kanga. Sasa kwenye swala la kupimisha mimi waga siogopi, kwa sababu yani ile kumshika kiuno mwanamke siogopi. Kwa hiyo nikawa nimemshika kiuno nampimishia shanga vizuri, so mume wake katoka kanikuta nimemshika kiuno yule mwanamke wake.
Nini kilifuata?
Yule mdada alipaniki. Yani niseme sijui ilikuwaje kuwaje, yani kwa sababu hakujua kama mume wake yupo ndani. Mpaka muda huo ananikaribisha njoo ndani, alidhani mume wake ameshatoka kitambo. Kwa hiyo mume wake alipofika tu pale akanikuta nimemshika kiuno vile namzungushia shanga, ikawa changamoto sana. Nakumbuka hata sikupata pesa. Yani ugomvi ya nikaamua tu nitoke niondoke.
Ipo changamoto kama hiyo, labda wadada kutaka kujirahisisha kwako, pengine ili mradi labda kupunguziwa bei ama kupewa bure kabisa,
Ndio. Kwa sababu yani kwa upande wa DM napokea DM za watu wengi, hususan wadada. Wadada wanakuwa ni wengi wanani DM. Wengine Ibra nipe biashara, tufanye biashara, wengine wapo serious na kazi. Ya unakuta mwingine Ibra nitakuvalia hivyo. Yes, so kila mtu anakuja ana kivyake vyake. Kwa mara nyingi mimi nashukuru Mungu sasa hivi wadada wanaonifuata asilimia kama 80 hivi ni wanaotaka bidhaa. Yani ni wateja, yani wapo serious. Lakini wengine kama hiyo asilimia iliyobaki ndo wale pale, Ibra nikuvalie, Ibra unapatikana wapi, Ibra mambo, yani hivyo.
mambo mengi.
Mambo.
Vipi hizo DM, na pengine una mpenzi labda anaweza akawa anaziona, na vipi kuhusiana na yeye?
Kuhusiana na maisha mahusiano au hilo swala gumu kidogo, kwa sababu niseme tu simu nashika mwenyewe. Simu yangu waga ishikushikwi na watu.
Lakini na yeye ni mpenzi wa shanga.
Nipo single. Sina mahusiano. Yeah.
Kwa nini sasa huna mahusiano na ni kijana tu uko vizuri na huna shida yoyote?
Sijaona mdada ambaye yupo serious. Yaani ile kusema kwamba okay tuweze tukafanya kitu. Unajua mimi mara nyingi huwa na focus mbele. Sipo ile kusema namchezea mwanamke au mdada wa watu, no. Naangalia ana nini kichwani hivyo. Yes.
Kuna sehemu niliwahi kusikia kuhusiana na shanga, watu wanasema shanga zina maana yake. Yaani mkiona mtu amevaa shanga labda design hii ama rangi hii ina maana fulani. Labda unayo hiyo elimu kuhusiana na shanga na maana zake.
Yes. Shanga, cha kwanza kwa ambaye hajui shanga ni nini. Yaani shanga ni urembo wa kiunoni, anavaa mwanamke. Sasa ukiona mwanaume amevaa hiyo nisiweke tofauti. Ni kila mtu anavyopenda. Ehe, hivyo. Lakini kwa mwanaume aliyekamilika anaweza akavaa. Kwa upande wa pili, shanga ni kama nilivyosema sasa ni urembo wa kiunoni, wanavaa wa kike, wanawake. Ehe. Sasa kazi zake sasa, kuna rangi tofauti tofauti. Kuna black, inamaanisha nyeusi, nyekundu na nyeupe. Hizo ndo zina maana. Yeah, yani hizo ndo zina maana. Sasa tuanze na nyekundu. Nyekundu inamaanisha mwanamke yupo kwenye siku zake. Yani hatakiwi Na mwanaume, yes, ya yupo kwenye hedhi. Yani hiyo ni tahadhari kwa mwanaume wake kwamba sipo vizuri. Nyeupe. Nyeupe maana yake bwana, leo nipo vizuri, fanya vyovyote vile. Yani unilale utakavyojua. Nipo vizuri, sipo kwenye hatari. Nyeusi. Nyeusi inamaanisha nani? Hizi tamaduni, yani culture. Yani culture yani. Na culture I mean kama tamaduni za sehemu fulani. Yani hivyo. Mfano kama nini Wasukuma au kama hivyo. Pia nyeusi kwa upande wa pili inamaanisha kwamba Africa, yani Black Africa hivyo. Lakini ukija kiundani zaidi inakuwa inawakilisha tamaduni za sehemu fulani au culture za sehemu fulani. Hivyo ni
Kwa hizi rangi rangi zingine sijui gold sijui nini, hizo hazina maana.
Hizo hapo ni urembo tu, yani maana yake ni kwamba yani zinakuwa zinapendezesha, zinakuwa zinamfanya mwanamke apendeze zaidi anapokuwa amezivaa rangi tofauti tofauti nje na hizo nilizozitaja mwanzoni.
Asilimia kubwa ya wateja wako ni wadada. Washawahi kukutafuta labda watu wa kiume ama kwa maana wanaume, labda aidha kutaka kutengeneza wao wenyewe ama wenza wao?
Yani watengeneze wao wenyewe.
Yaani ashawahi kukufuata mwanaume, bwana nitengenezee hivi ama hivi kwa ajili yangu au kwa ajili ya mke wangu?
Yes, napokea sana DM za wababa, wakaka, nasema okay, Ibra, nakubali sana unachokifanya, naomba nitengenezee ya mke wangu. Unakuta mwingine ni shoga, anakuja wa Ibra mambo hivyo, si unajua anakuja analegeza sauti, asema okay, huyu okay, nampokea jinsi alivyokuja kwa sababu ni mteja pia. Ananiambia Ibra, nataka shanga 5 hivyo, shanga 10, siwezi nikakataa hela. Naambia okay, karibu boss. Hivyo. Kwa hiyo akitaka namfanyia delivery.